Iko Nini. So jana kuna vile Njugush alibaki amerelease a very simple statement, and this statement ilikuwa na, according to me, ilikuwa multi-layered, because the fact that it was this simple after yeye ku keep quiet from all these rumors. Kwa nashindwa ni rumors gani? I think ilikuwa ni early this year kulikuwa na the rumors that Njugush ameseparate na wife wake, and so alibaki amerelease a statement, and the statement was, "Last year we made the decision to part ways after much thought and with mutual respect. We've been co-parenting and our children remain our top priority. We continue to support one another and kindly ask for privacy and understanding as we navigate this next chapter." Alafu ikakuwa ni Njugush. Alafu hii story tulibaki tumebonga kwa what is called like a members episode, na tulibonga juu hii story juu ya there is a future podcast ina come up ya Robo. Hiyo podcast inaitagwa No Man Is Safe, na basically what he plans to be talking about is the way that no man is safe. Najua like unamkaga today and then tomorrow unasikia I'm not happy, and those are the words that we as men always fear. Najua I don't know if we fear them, but somehow we expect them to happen. So yes, kuna hii conversation to have about this whole story. You can see by the time we were having this conversation, it had not been confirmed. And this is a conversation we are like, let's have it generally, use the Njugush story to create the base for it, but have it generally. So you'll see, like with a lot of stuff we were talking about, we were not like 100% sure this is what's happening. So that's why I had to say that. Dosishuda like, this thing was confirmed. Why are they still talking about it like it's not confirmed? So now it's been confirmed. That's one thing. Another thing that has not been confirmed is with this statement, of course, Njugush did not give the reasons why wame separate. So the original rumors were infidelity. Is there any proof that she was, what is it called, unfaithful? No, there is no proof of that. He's not talked about that. So yeah, but that was the original rumor. But before tuingie kwa hiyo video, let me just read this. I don't know what, but as a man, I understand this statement, and I understand this statement because this is a statement that's coming from a certain level. There's a point of anger, and the anger is tired of the bullshit. So when you see a situation where he does not even mention her name, means he's tired of the bullshit. And I think kitu waga tricky na sisi, because saizi because of this kumekuwa na zile za, oh, Kibe is a prophet, oh, Kibe prophesied this. I think this has been prophesied by so many people in the form of educated women ask for divorce at a higher rate than uneducated women. It's just something that has happened worldwide, and it's happening worldwide. That's number one. Alafu pia women, pia I think studies imeshow women are always looking for a certain level of happiness, while women reach a certain level and we settle. And this is the reason why women huwaga na zile za, oh, he does not excite me anymore, he does not what, what. Sisi tunafikaga ile level ya I'm happy, that's enough happiness for me, let me focus on other things. I can't pursue happiness for the rest of my life. It's never going to happen. So tunakuwaga na hiyo. Does that mean that we are unhappy in marriages? No, we are still happy. We're just not looking for anything more, like a certain higher level. Are there dudes looking for random sex? Yes, that happens. Ile dudes inatafuta ngono huku nje. But I'm ranting too much. So this is a conversation, and the conversation is based on marriages and why they break up and what we should do. And I think the simple thing inakuwaga ni we move on. Najua, whether it's the man who's initiated the divorce, which is rare, or it's the woman, we still have to move on. And yeah, there's a lot of fish in the ocean. So wacha tuwatch video.
Nobody will ever convince me about love.
Nasikia nichukue kitu nikufe. I wish I knew. I wish I knew.
Iko Nini.
Eko Nini.
Iko Nini.
So yeah, this is a special episode. This is for members na Patreon, and hopefully this is an episode kama utaikuwa member jua utai watch.
Yeah.
And yeah, tunataka kubonga juu story because we don't know how true this story is, but this past weekend kuna a story that was going round, yes?
Mm.
Yeah.
Na the story ilikuwa ni Njugush na dem yake ndio Wakavinye ama Celestine
Mm.
Ni Wakavinye.
wamekuwa separated.
Mm.
Kuna watu wanasema ni for a year, kuna watu wengine wanasema ni since October last year.
No.
Mm.
And imekuwa ni story na infidelity. Na ukisikiaga infidelity normally, especially we as men, we assume that it's the dude who was an infidel.
Who stepped out?
Kumbe jo, in this situation inasemekana ni dem.
Yeah.
Yeah, jo, inasemekana dem ndio alikuwa infidel jo, hakuwa a true believer.
Ndio wakafinywa.
Yeah, jo. Yeah. Ama dem akiwa infidel inamaanisha nini? Dem ndio alifanya haramu.
Yeah.
So mnachukuaje hii story? Because damn, this one surprised me. And the reason why maybe it surprised me is nimekuwa nikiwatch Njugush, and ni kama because of who he is, he's been able to turn her into something that she wasn't, which is a celebrity.
Mm.
The only reason why she, in quotes, is celebrated is because of Njugush. Otherwise, without Njugush, we would not even know her. Unacheki?
Mm.
Because ikikame to skill and ikikame to talent,
And the business now.
what ukifikiria juu yake, what comes to mind? Do you think of her as a comedian, as a, you understand?
I actually don't know what she does, actually. But I know maybe she's in
Role.
a supportive role kwa biashara zake.
Yes.
Sana sana kama zile za through thick and thin.
Yeah.
Mm.
So hey, hii through thick and thin nyingine itakuwa.
Ni mambo ingine.
Yeah, so mimi I don't know about her talent ama nini, but I know maybe they do biashara pamoja.
Yeah. So his story of course ilikuwa broken by Edgar. So since ilikuwa broken by Edgar, I feel like everyone else has avoided the story. Unachiki hata sisi wenyewe tunaido tu for members, yes?
Mm.
Because I think it's also out of the respect for Njugush. Njugush kuna vile waga tumemput, I don't know how to put it, but waga
Mm.
It's a good
tumemrespect.
Mm.
Yeah, he's a cool dude.
spot, yeah.
But now, the story was also trending on Twitter. People saying that Njugush aligongewa. And people even went as far as kuweka post fulani ya nani Kibe. Kibe apparently had predicted all this.
Mm.
So tuanze na nani jo? Robo?
So Kibe pia anafaa kuitwa prophet fulani.
Yeah, pia kuna tunamwita Prophet Kibe jo. Because alisemaga that according to her it was only a matter of time before Njugush.
Kime Prophet Kibe.
Alikuwa anasema ati Njugush ali empower huyo dem too much.
Mm.
And alikuwa anasema that would come to haunt him baadaye.
Damn.
So, nyinyi mnaonaje?
Mm.
It happens. It happens to the best of, well, I can't say us because I'm not part of you niggas.
Avoidant.
Oh shit.
Avoidant.
Mi niko kivyangu.
Unakosa heshima jo.
Ati you
Avoid, eh?
Niggas. Mi niko kivyangu.
Yeah.
Being single is like siko baya, but like once umefika hiyo level, pia I have respect for you guys
Oh shit.
Mm.
being in a relationship, and then also at the same time seeing what happens in this life pia inakuonyesha maybe with, like knowing my character, ningejua singeweza kusurvive ile life mnaishi. Yeah, so I don't know, man. I feel
Ungeweza kusurvive unamaanisha nini?
Life yenye tunaishi aishi.
Yeah.
tuseme kukua like in a committed relationship, because I've not been miss, you guys pretty much are married.
Yes.
Mm.
Yeah.
Hatuwezi beat around the bush.
Yeah.
You're married.
Yes.
I'm not.
We sleep next to a bush, yes.
Exactly. So I've never been one.
We beat around bush.
Yeah.
Yeah. We beat bushes, yeah?
Yeah.
We beat bush.
So since sijakuwa hapo, sijui how it, but mi naona tu yani ingekuwa ngumu sana kwangu kusurvive na mtu yule namuona kila siku. Tuna fight kila siku, tuna maybe have good times, but hizo fights ziko guaranteed. And then at the same time unasikia sasa mtu kama Njugush na demu wake, everyone saw it as like that perfect couple.
Yeah.
So unajua vile wase uangalia mtu anasema that's a perfect couple, couple goals, vile tulikuwa naangaliaga Papoose na Remy Ma,
Yes.
Yeah.
black love, and then unakuja kusikia story guys, and then you're like, Will Smith, Jada.
Ama Will Smith na nani na Jada.
The Jada.
Jada.
Yeah.
Yes, I think mpaka kuna raya fulani iliandika "Want that black love." Iko ni Joyner Lucas.
You know?
That Will and Jada love jo.
Yeah.
That will.
Kumbe Jada jo alikuwa na anapata in the month of August ana haunt Will Smith jo.
Kumbe behind the curtains.
Eh?
She was entangled.
But for me,
Yeah?
Yeah. So it's really hard to like how to say kitu mtu anafikiria without disrespecting Njugush to some extent, because
uh-huh.
Nasisema tu tuko hapa kwa members and we are not trying to disrespect him, because pia another disclaimer I have to put, if our when people are two married, two people are married, yes, if one person steps out, that person is the one who's disrespected the other person. Haiwezi kuwa ni sisi, nacheki.
Yeah, yeah.
Mm.
And see, that's the reason tumeifanya for members, is this story has not been confirmed by anyone else.
It hasn't been confirmed, yeah.
So we are just looking at it from the outside, and from the outside the first thing that comes to mind ni Chris Brown, this hoes ain't loyal, najua.
Yeah, exactly.
Mm.
Because me, I'll keep insisting, and this might sound misogynistic, but bila Njugush I'd not have known that woman.
Same here.
Yes, and even every time nimewatch content yake akiwa solo, I never gravitate towards it.
Yeah.
Akiwa na Njugush, that's when I feel like she's doing something. Understand? Akiwa solo, I'm like, ah, this is just someone taking advantage of her husband's popularity to do something for herself. Good for her. Nacheki. So that's my nini. Yeah.
Yeah.
But for me,
So
So tukisema yani, let's not put it in general.
as
Let's just maybe separate the real ones from the others, because the others I'm going to put them like this. Kuna song ya Snoop na Drake tambo.
Yeah.
Ilikuwa inaenda gala, bitches ain't shit but hoes and tricks.
Yeah.
oh, because bitches are
Yeah. Yeah.
Kuna vile tu yani at the end of the day kuna mademu wale wako kwa hiyo category ya bitches ain't shit.
Mm.
Because ukiona kitu huyu msee amefanyia huyo dem, vile unasema hatungemjua mpaka saizi, and then unaenda kustep out and the rumors are ame step out na msee huu mtengeneza makucha.
Yeah. Oh shit. Huyo ndio msana mgwara.
See? Msee anamgwara. Huyo ndio msee anamgwara.
Ah.
Yaani wana msi
Yeah.
So we don't, yes.
wana mnail.
Yeah. Oh shit.
So no
Yeah.
Mtu ana mnail.
disrespect, but all due
Yeah, mwafu wewe.
Yeah, not disrespect to the dude who does the nails.
disrespect.
Good for him.
Then yeah.
He's doing more nailing, I guess.
Yeah, he's
Vile ila
Yeah.
more nailing, man.
anasema. Yeah, but
But ni ile pia, yeah.
Unasema memea makucha.
yeah.
Ni ile like this whole, first of all, I think mistake number one ilikuwa like, and we've seen it, zile relationships zinakuwa kwa social media
Yeah.
Mm.
and ziko open to public scrutiny, and some point maybe they were just honest, walimit, I think walimit Njugush akiwa somebody ama ni ile tu
Yes, yeah, akiwa
Both
kidogo.
thug rock jo.
So
of them were dusty.
Amebuild.
hizo vitu sometimes they might mature, they might mature in a separation, ama they might mature in now forming a strong bond. But sana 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 zile ati you are from a humble background and then doors ikatokea, you didn't know how to deal with this guy. Ulipenda huyu mjamaa because uliona is a kasofti wenye wewe you'll have to himself, and then maybe akaenda kuwa this guy wenye every chick maybe wants to,
Mm. Mm.
Yeah, bang.
Mm.
bang na nini, mpaka kwa like, hey, at some point mpaka huyu mjamaa alikuwa nini hadi akaanza kuingia gym jo.
Mm.
So maybe unaona, am I slowly losing myself in this? Maybe I'm even gaining weight in this relationship.
Yes.
Mm.
I'm not maybe attractive anymore. Hizi ni maswali mademo na kuanga nazo.
Mm.
A good example ni the Kabus.
Mm.
Hii raha ilikuanga tu ni ngamwe tu, like from hata ukiangalia tu picha zao from wedding nini, hawakuwa na yani, maybe they had aspired to get dough because you can get money but hamna exposure.
Walikuwa thug rock kabisa.
Mm.
But now you have money and power at the same time. Na hizo sana sana zinakuanga ni tricky balance. So when unapata mtu mwenye ako na yeye anataka share of what you have at any cost. Another perfect example ni nani? Huyu dem wa Steph Curry is not going to go far.
Yeah, Aisha.
Yeah, hiyo itaisha. Yeah. At some point,
Yeah.
Eh.
cause unapata walianza very humble, kwa like maybe zile dreams walikuwaga nazo ni to die of old age na watoi wao wa graduate college na wapate good jobs. Haikuwa ati kutakuwa na msee mwingine atakuja na makucha ama sijui kuna msee mwingine atakuja na better deals.
Ama kuna mtu atatry kucompete na msee mwingine. So inakuanga very tricky. I'm seeing maybe if it could have happened kitambo, inge happen maybe way later in life, but the fact that now they grew to be a public figure, it didn't sit well with one, ama sometimes it doesn't sit well with nini, with one cup, with
Yes.
And also,
one gender.
yeah, and also, like, as much as we hate it, let's live in a world where double standards are accepted. Hii shit inge happen ka Njugush ndio ameona there was Brenda, Latisha, unacheki?
Yeah.
Yes.
But iki happen kwa dem inakuwaga something different because we are not the same.
Yeah.
Machali na madem si the same. So a chick stepping out looks bad. A guy stepping out is with that level of success ni kitu
Especially with that level of success.
Kuna kitu mwafa alisemaga hapa, like we're discussing stories, ulisema when it comes to billionaires, it's not cheating.
inaonekana.
Yeah. You come to billionaires, you get, you're not cheating. Eh? You're just exploring your options.
Options.
You're just experiment.
Unajua?
Like unajua for men, ilikuwaga excusable because of one simple thing.
Yeah.
Chali alikuwa akiaccusiwa kulala na dem, ilikuwa ni easily amlete na mari, anakuwa second ama third ama fourth wife. Then imequalize kila kitu.
Yes.
Hiyo tu ndio kitu ilikuwa, but vile tumesema ni noma. Unaona hata hiyo issue ya kuna kitu moja machali sahii wanaanza kuadopt sana, kukosa kuupgrade dem. Kama dem ati kumlipie chuo, hata kama ni kuongeza, una jamaa anaambia, "Ah, we jilipie." Because chali anajua once huwa ame upgrade ama akiwa process, kuna influence atapata, external influence which itaanza zienda nalipa, but kuna watu tu wataingiliwa dem ama mwenyewe ataikwa kichwa anze kufikiria this guy is not enough for me. Dem akianza kupata do, unaona hata kuna kitu akianza kupata do, you might be making more than her, lakini once ameanza kuget do, ameinuka juu kidogo zenye kwa anapata, saa wewe ndio unakuwa problem sasa.
Zenye yako wanakuitisha.
Anaanza kuona maybe ulikuwa unamkazia hapo. Sasa ndio ile akili ya when the bar was low, na anasema mlikuwa chini wote mkihustle mkikam juu.
Yes.
So anaanza kufikiria sasa na do naweza fanya kitu nataka, naweza enda mali nataka. Kitu moja mamu tuambia machali, never ever underestimate need ya do kwa madem.
Yes.
Never ever, no matter what kind of relationship you are in. Tushaona ma multimillionaire majuu madem, but bado anaona jamaa amemake do. Angalia ka wife ya nani, Dr.
Bezos.
Dre tap, wife ya Bezos, wote wako tu hivi.
Oh.
Anaona opportunity atakula hii do na kuya bit free from this guy, cause ataanza kuona huyu jamaa tumekaa naye 10 years, aanze kukublame for vitu anaitaga intangibles, vitu wezi quantify. Maybe mulikosanaga siku moja bala fried eggs akakupatia boiled eggs, ikakuwa ni maneno tu vitu intangibles.
Ama ulikuwa unataka ufertilize exact.
But omelette.
Unaona tu vitu wanazitaga ukimuuliza exactly pinpoint for me what the problem is, hawezi pinpoint.
Hawezi pinpoint.
So unapata mtu kama our brother hapa, kitu inasaidia our brother ni is a good guy, so watu wamemwekea a lot of empathy, cause ni Njugush, ukiangalia hata character yake, soft spoken, very nice comedian, nini, ye ni kama Kaka.
Yes.
Unaona Kaka huwa boy wa Brazil, wife akimwacha, watu wote walikuwa wanashindwa, sasa Kaka amefanya nini? He's a good guy.
Wife alisemaga tu is a good guy.
He's a good guy. Steph Curry, the same thing, a good guy.
He's a good guy.
But unaona mkipata mtu a bit more aggressive, upate mtu kaa 50 Cent ameoa, wife anamwacha, utawatu 50 atakuwa sawa.
Yes.
Hakuna mtu atamuona huyu yuko sawa. No matter what the wife did, hakuna mtu ataonea 50 Cent ama mtu aggressive hivyo huruma. So that's why mademu utapata wakicheza kama huyu, kuna a lot of feelings na emotions, but wakicheza wengine hakuna. Cause Zack alikuwa anasema una marriage ni poa, cause ukiangalia there's so many examples. Ukiangalia mtu kaa Snoop, Snoop amekaa how many years na wife yake?
Yeah.
Yeah.
Angalia Ice Cube amekaa how many years?
Hata Ice Cube.
LL Cool J na wife yake amekaa how many years?
Barack, because I think Barack, you border from maybe an influential person to politics.
But then exactly,
Because pia
Hata tusiende bali maparo zetu.
maparo wetu. But saa shida mwafu, ukienda online siku hizi unasikia madem kaa wengi wakisema mimi sitakubaliwa kutreatiwa vile
yes, of course.
Madhangu
mamangu
Madhangu
alitreatwa.
alitreatiwa.
alitreatiwa.
Mi sitakubali kuvumilia vile mamangu alivumilia.
Yes.
So mi nakaga naangalia, niko in total niko na seven sisters.
Yes.
So nakaga na ngoja kuona skule mmoja wao ataandika, alafu naulize, so mamako alitreatiwaje vibaya? Cause imekaa ikakuwa ni excuse tu mademu wanayo. Unaona, school watu, kuna generation watu walikuwa wanatoka kwa trauma yenyewe, wachana walikuwa wanatoka kwa ukoloni, wanaingia na issue za nini, illiteracy, wapate na watu walikuwa wajanja wakasoma, mnakompitia jobs in Africa. So there's a lot going on, unaona? Na pia watu wako enlightened, alafu world ina change, rules ina change, watu wanakuwa exposed. But saa hii yetu inakuwa ni opposite. Madem in kutafuta independence wanaitafuta in the wrong way. You're supposed to be independent, but pia dependent on the other person. Same way vile chali atakuwa independent but pia iko dependent on wife in so many things.
Yes.
But sa hizo vitu mademu wanafaa kuwa na depend on chali, hapo ndo wanatafuta independence, na moja yao ni sex. Wanakuja wanaita sexual liberation
Liberation.
Yeah.
ama emancipation. Kuna dem mwingine nimeona TikTok akiongea juu Mrasia akisema ati machali wamejam juu madem sahii wako na ability ya kufanya chenye wanataka. So nashindwa, how is that? What is that?
Hakuna mtu ashai kukataza. Like from siku za Sodom and Gomorrah, kuna mademu walikuwa wanapanua tu.
Hakuna mtu Yeah, nobody shake but
Yeah, jo.
Hakuna kitu hard kupanua.
sasa wanataka waifanye on your face
Na kitu rahisi kupanua.
Mm.
ndio ikuhit. So na kama huyu amekuwa ni jamaa kando, so utashindwa ni nini. Kuna zile mtu katu unaweza calculate juu kama ni sex, porn stars wote wangekuwa happily married, si ndio?
Yeah.
Kama ni wealth, everybody who is a millionaire going up angekuwa happily married. So madem, kuna vitu zingine utafuta, ama tu ye mwenyewe anafika mahali anaona pap. Kuna zile zinaweza explain psychologically, but watu hawafai kutumia kama excuse, unaona?
Hiyo unajua umetukumbusha jo, kuna term fulani nani alikujaga hapa jo, kwa sababu alikuwa amepitia thug rock ingine jo kwa marriage yake, anaitwa nani? Daddy Owen. Daddy Owen alikama akatuambia jo, yes, hey, mnasikia jo, lazima kitu moja uelewe jo, hypergamy.
Oh, hyper.
Hiyo siku sikuwa nimesikiaga hypergamy. Kwa mnashindwa, mnajua hypergamy ni nini?
I don't know. I do not know.
Yeah.
Is a term used in social science for the act or practice of a person dating or marrying a spouse of higher mating value than themselves.
Oh.
So ye mwenyewe alikuwa anabonga vile kitambo, like alikuwa Daddy Owen. So alikuwa na hizi maconcerts anaenda, alituchanua jo, alikuwa anadu hizi concerts za inaitwa nini jo, ilikuwa ni za Safaricom, eh?
Za Safaricom, Airtel, hizo magroove.
Yes, so kila weekend yuko booked Saturday na Sunday, na ni so tatu so tatu. So alikuwa anaingiza 600 per weekend on the lower side. Alafu hii contract ni kitu kaa 3 months. So this is a lot of money, because hiyo ni like tuseme 2.4 times 3, that comes to 7.2 million.
Money, yeah.
But this is not the only thing, kuna pia ma sponsorships, kuna nini, so uko na do kabisa. Alafu whatever happens with music is sometimes the shows zinakam zinaenda chini. Alafu hiyo time ye unajua naangalia wife wake kama a life partner, so anatry ku make sure dem yuko, kumbe dem on the other side ashaanza kuangalia nje, unacheki. And cause hii story ya kina Njugush, and we are saying if the allegations are actually true, that's hard. I'd look at it and DMX comes to mind. What do these bitches want? Unajua? From a nigga.
Walicheze hapa bana.
Cause ame udem, like she'll hate, si kusema hivi, but the only reason tunamjua ni ira yajo. Na ira yako inamtumia mpaka kwa skits. Unachiki like kwaga kwa skits, unachikizima skits political. Uta yeye haonekani, Njugush alikuwa anamuaddress either as who ama who ama who. Akia vile alianzisha podcast, Njugush alikuwa anaenda kwa hiyo podcast. Unacheki. Now after all these rumors came out, I had to go and check. Nika notice hajakuwa akifanya hizo skits. Njugush hajakuwa akitokea kwa podcast. So you start looking at all these things and they're there, like in the era of sex toys, and no disrespect to women, but in the era of sex toys, tafuta kitu, rub it, calm the fuck down. No one loves you more than this other dude uko nayo kwa hao. Mademu jidanganyaga. Unajua kile mademu understanding ni psychology yetu. Before we hit it, oh bitch, I'll give you all the fucking attention in the world. I'll call you at lunch. Oh, umekula. Kumbe saa hiyo ni unataka nikudinye saa hizi. Oh, umekunywa maji. Unataka nikudinye saa hizi. Unachiki kile interest to put before tudinye dem. That's number one. Number two, Kama kuna msee anaangalia wife wa Njugush, haangalii huo dem juu anampenda, anamwangalia juu ni dem ya Njugush.
Mm.
So like, what if I can hit this? Naeza hit kitu ile raya, chiki ile raya ni successful.
Trophy.
Can I hit his, unacheki?
Mm. Mm.
As soon as you hit it, unacheki hiyo interest ina go down kabisa. As soon as she's free, kumbuka it's very easy kudinya wife wa mtu 'cause anaenda kwingine. Zaka ametoka tu kubonga juu ya saizi juu ya commitment, committing to that. Alafu are you going to commit to someone who cheated on their husband?
No.
You understand? At least someone who cheated on their boyfriend, we can justify that's a boyfriend.
Mm.
Then hakuna, you understand? You see, but a husband wamebuild all this, alafu nakam nasikia allegations like she had cheated multiple times and he forgave her multiple times, and I'm like, what the fuck happened to niggas?
There's no ring on the finger.
Because multiple
Me
No times.
times and
multiple. Me kiss a nigga. Me kiss a nigga. That's over.
No, talk to a nigga nice.
No talk ni
Talk
yeah.
sawa.
to a nigga nice.
I think hiyo ni shit. Alafu nicheki kuna dem fulani alikuwa amepost ati kuna dem alikuwa amepost ati siku hizi najua shida ya marriage ni feelings.
Oh, flirt with the nigga.
If she cheats, just forgive her.
Marriage is all about feelings.
Look at the bigger, which bigger picture, babe?
No, marriage is about feelings. Because nasema ati it's not even that you're all up in your feelings.
A bigger picture.
I think nilichukua screenshot ya huyo dem, acha nione.
Unajua, you don't go, hakuna mse uenda kutrain on how to, you can be smart, unaweza kuwa business acumen yako iko sawa na nini, unaendanga gym, umework on diet na nini, but hii kitu ingine when it comes to easy feelings na sex na nini, you're not prepared for it.
Mm.
You are at your dumbest and it's just pure trust.
Huyu dem alikuwa ameandika hivi Sikizeni jo, ni dem aliandika, "I hope akina Njugush are clout chasing. Marriages built on younger years of struggle shouldn't end juu ya kugongewa. It's not a life sentence. I'd hate to see that beautiful family post away. Mkishazaa watoto kadhaa hamfai kureason na feelings. Maybe cheat back and keep it moving. It's different, man. It's different.
Different.
Ours, a man cheating takes effort. A woman cheating takes nothing. Just
Kuna couple lingine hapa muionaga kwa media, wanaoka kwa media kwa all over the place. Naangalia nishapiga ma 1 plus 1 is equals to 2. Huyo dem atakuja, mtu atakuja kuvuka ni huyo dem. Kuna gatu vile watu wako out there, you wako tu nje, no matter how exposed amekuwa before hata mari. But so unaona vile wako nje wana maneuver.
Yes.
There's a nigga ana calculate na anataka tu atavuka nu dem juu jamaa.
Mm. Mm.
Unajua saa zingine hata jamaa tu hataki dem wife yako, ni wewe ana target.
Mm.
Na especially mtu anaweza kuwa hata amjai meet but anakuchukia. Why? Kuzua uko hapo iko nini, wewe ndio unasema iko nini, unakaa you are the guy.
Mm.
So hata una huyu jamaa, how can I hit him? Haezi kukuta in any way, financially, physically, no
Yes.
So akute mtu wako.
always unamcha so the only way anajua atakukuta ni kufinye kabisa.
Mm.
Anajua ataangalia aone kama una dota mbigi, una dota mbigi,
Oh shit, that was me when I was immature.
Oh.
ndio dota mbigi pia utaji excuse one mna wanezo wana.
Mm.
Lakini sasa atakuta mali itakuguza zaidi, atatafuta wife yako.
Yes.
Na atatumia all ammunition, attention yote kila unaona yeye yuko huko iko nini kila siku, mimi niko hapa na wewe.
Hata mpatia attention, wezi mpatia.
Mm.
Valentine nenda menda naye chuo, unaona. But hypergamy pia mwafu ni kitu iko.
Mm.
Hypergamy is real. Na si ati inaweza kuwa ni we hauna do, unaweza kuwa uko na do but dem
Yeah. But there's always a nigga with how much?
kuna tu uko na do. A man akikuwa na chapa ni ya family, dem akiwa na do ni yake, na mali anaweza ipeleka ni familia kwao.
Mm. Yeah, okay. Mm. Mm.
This is something that iko very very factual.
Mm.
So dem akipata mtu anampatia another supply ya do, huko ndatamwagika.
Mm. Mm.
Cause wewe huwezi kunampatia wife let's say 50K ama 100K per month.
Mm.
But dem akipata mtu anamweza muofa job ama kitu ingine kando, ile anampatia that extra money, attention yake inaenda huko.
Mm.
Dem akipata uko busy, si ati uko busy kwa baba, you have to feed the family, apate the same attention kwa jamaa mwingine, huko ndo atadisappear.
Mm. Mm.
Cause kuna niggas waga tu calculating, anajua uko married. That's why unaona ule mrasha ilikuwa so easy for him kuchota chota madem,
Mm.
Yeah.
Mm.
unaona. So hypergamy ni kitu iko, na dem pia anaweza enda kwa jamaa social status yake kujuu. Si ati unaweza kwa wewe ni mdosi kumshinda, but wewe you are a quiet, una kama wale watu kwa tu wadosi but wamenyamaza, wana mambo mingi, yeye ana make do yake na nini.
Mm. Ametulia. Mm.
Then apate mtu yuko out there, ka celebrity tu hapo ana kitu.
Mm.
That's why auendaga kwa majamaa wamekula gym.
Mm.
Juu anaona jamaa akiingia gym Anatrainisha aerobics madem ka 40, ana madredi, anaona jamaa yuko nikaa socially yuko juu.
Yeah.
Ama ka actor ama ka footballer.
Mm.
Utapata dem ana do, ameendea huo boy, amemchukua just to kufeel ka socially anaenda juu, unaona?
Oh, anaenda juu.
So huyu boy yuko kwa media, huyu namuona, I think mnamjua naongelea nani.
Mm.
Yuko na wife yake out there sana, wanafanya vitu mingi, atakamkulia. Saa zingine
I'm trying to.
Cause
ujanja, mpe independence,
Si amezoea
kitu happen,
mpe na msizoe kukaa naye pamoja.
kulia.
Mm.
Wacha kae kando, niwe kando juu ule jamaa atakuja kumgonga, akija itakudhuru, eh?
cause kitu happen, I think kitu happen cause madem vile nasemekanaga they're emotional, eh? Attention means so much to them.
Mm.
Najua. And what they forget is ile time umenyonji juu ya dem, utampatia all the attention in the world. Nakumbuka hiyo face like ile msanii tuchanua hapa sasa, of course ni Zack sasa.
Mm.
Assassin, eh.
But usha notice kitu when you are trying to hit it,
It's a you nigga now.
Mm.
you every minute, hata saizi tunaweza maliza podcast uamue kumpigia, unacheki,
Umpigia.
Sasa ndo alikuwa anamtumia messages hapo.
but hawezi fanya hivyo na wife wako. Why?
Mm.
Because you have other shit. You're thinking of, we have a bigger picture, we are trying to build this.
Mm.
But ye mwenyewe kwa mind yake anachukua, you're not paying attention, you started taking me for granted.
Mm.
And no, I'm not taking you for granted. It's just that the way sisi tunakuwaga designed, tukishafika certain nini, we focus on whatever and whatever.
Mm. Mm.
And sasa she starts mistaking a dude who's trying to hit with love, because this dude is all up there.
You love her. Mm.
Ah, kutuma lunch ya thao, unacheki, hii raya inatuma sijui nini, those two messages, oh, thinking about you and what what.
Mm. Mm.
Ile raya inaitwa nani, nani Kisiangani alituambia aliona gani, ilikuwa ni "I miss that ass," ama ilikuwa nini?
Mm.
Yeah, aliamka in the middle of the night, cho.
The night, eh.
Alafu akadecide just kitu tu.
Eh.
Let me just check. I think alikuwa na suspicions zake because you can't just check phone ya wife.
Yes.
Go like, I miss that ass.
Yeah.
Waga ni gut feeling.
Yeah, yes, there's so
Yo gut.
Kisiangani podcast.
keep healing, my brother.
Anytime uko na hiyo gut feeling, eh?
Keep healing.
Ukiwa tu na hiyo gut feeling,
Yeah.
Yeah.
that gut feeling, hiyo ikikugonga, act on it.
Yeah. Something is happening.
Yeah.
Act on it. Yes.
Something is happening, check.
Mm.
Then hiyo ikuconfirmie, juu saa zingine pia gut feeling wa wrong.
Mm. Yeah.
Yeah.
But the thing is, au madem sali unampatia attention, hata kama ni wife umekaa naye 10 15 years, unamtumia hivyo messages, una check in, unafanya nini, atasema una monitor.
Mm. Mm. Una monitor.
Yeah, you're too needy.
No, you are too needy.
Too needy.
You are ananchunguza.
I need breathing space.
Kama kuna dem juzi alisariana na jamaa, alafu ana claim jamaa alikuwa anaendaga kumpick job, ati juu jamaa hataki apande matri, atakatiwa kwa matri.
Mm. Mm.
What is that?
Na so utapata msee alikuwa anaenda kumpick juu amemno kitu anataka the convenience.
Huu ni wife yake, eh.
Na kitambo ungekosa kumpick up ni you don't.
Exactly.
Yeah.
Kama akiwa na matri na unatumia matri ni sawa, but mkibuy dinga, what's the essence? Kama unaweza mpick umdrop home, umdrop job ama umpick umrudishe home, see, that's love. Mnapata temata ya kubond kwa dinga.
Mm. Mm.
But huyo dem aliclaim huyu jamaa alikuwa ananipick ndo nisikatiwe na makanga. So yeye mwenyewe ashajiput kwa hiyo position ya makanga, yeye mwenyewe anafikiriaje?
Yeah. Yeah.
Unaona? Na kwani hata kwa napanda the same matatu every day?
Yeah. Mm.
Unaona? So whatever you do ama you don't do, but ukimhold mkono kwa public instead of kuona the love mmekuwa nao, atasema unamshika ndio wengine wasimuone, una
Yeah. Una mark territory.
Yeah.
mark territory. So no matter what you do, ukipata dem tu atakushika.
Na yeye akitaka kukushika atakushika.
Ukipata tu dem ule tu, dem akishapigwa nje atatafuta all manner of excuses za kuaccuse wewe of something ndiko it was your fault.
Mm. Mm.
But sasa now comes the question. Hypothetically, let's say, kusausemaga kuna infinite universes.
Mm.
So let's say tuko in an universe where history ya Njugush ni true, yes?
Mm. Mm.
She cheats the first time. Allegedly, kwa hii story kunasemekana there is a version that even she cheated and had to abort.
Mm.
How do you forgive that? How do you go past that? Because kuna kuwaga na the famous saying, eh? A man only licks the plate if he knows he's the only one feasting on that plate.
Mm. Yeah.
Unajua ukiwa na wife, wife ndio mtu upatiaga privileges hata za inaitangwa nini, cunnilingus.
Mm.
Najua unaendaga pale unailamba, like unampatiaga, you do everything for her. How you supposed to go back to that? Mnafaaje kufanya ngono na usi past the fact?
Knowing that.
Because kwetu this is the ultimate betrayal. As a man, I don't think there is a bigger betrayal than dem kujipeana.
Mm.
So dem ikue alijipeana, Alipata ball akatoa alinini, alafu Njugush ni forgive, forgive, forgive. At some point she'll start thinking you're a simp. Unajua hiyo jina simp, whatever the hell. It's a name I never use, but I think it reaches a level where you have to start thinking, you know what, I'm being disrespected. Nyi mnachukuaje?
Yeah, because I'm trying to see how even that first time, like, we can go past that with me, like.
Damn, man. Mi hata si ball. Mi hata issue si ball. Na issue hata si kumwaga ndani.
Alafu you Njugush your time. Unajua, I think
Issue hata si kumwaga ndani. Hata issue si kusema hata walitumia condom.
Jamaa ni inject, eh?
yeah.
Shida ni hiyo injection. Like if she did it once, she's going to do it again. And for me, I would say maybe I'm a weak person, but I can't move past that. I cannot.
Yeah.
Yes.
As in, nitajifanya, oh, sijui nini.
Msemaga mabitch.
Same.
For me, I'm built maybe with the worst, with outdated softwares, bado ni za kitambo.
Misogynistic software.
But yeah, message, yeah, but hii kitu, it's purely simple. You do things that make me appreciate my manhood, and I'm also going to do things that, you know, that going to appreciate your womanhood. And when that nime fall out of favor, and I'm not the person who can fulfill your desires, even sexually or anything, then it's okay, we shake hands na tuishie. Yes, we nitakwambia tu, we nitakuforgive kama mi siko huko. I'll look for another plate that is clean. And that's it.
Ojo kisapere tu semagaje?
Ndio kioma.
Hiyo kiomaga. Akisikia hicho, enda ukikauka.
Enda ukikauka.
Yaani ukauka. But Zack, unaona kitu yeye amesema, ameisema vizuri sana.
That's
But ina apply kwako because wewe hujaingia. Unaona yeye yuko kwa marriage sahi. And I promise you. Akipata mama kwake amfanye hivyo. Vile amesema ata walk out hivyo rahisi, haitakuwa hivyo. Ask any therapist atakwambia. Ask anyone ule amekuwa kwa hizo relationship. Atakwambia the first time most watu sema men do not forgive. But most of the time jamaa utakaa, there are so many things. Maybe ukiwa na watoi utatafuta excuse. Maybe the kids are there.
Yeah.
Let me do it for he, for he, for he. But tena itarudi kwa kitu hii anamesema, she will do it again.
Yeah, sasa
Yeah, that's why I'm like,
Aki expect utamforgive.
shida ni, will you ever lick the plate?
yeah.
No, the plate will be left, eh?
Nah, me, no. Let me.
But not most often, not at the first. No, kulick the plate, you hautoi lick the plate tena.
Yes.
You will never lick the utamfuck, eh? But hautawahi kuramba hizo zingine sa.
Yeah.
But kumwacha mara ya kwanza, wife privileges itapotea.
Wife privileges.
In fact wengine ukama hata inabidi some wanatumia CD. Kuna instances huenda deeper. But
Yeah, unaambia wife wako ati, leta kondiko.
kuseparate mara ya kwanza ndo wa difficult, eh? Kuseparate, kuachana.
I'm trying to understand Robo.
Kuacha, okay, I'm trying to
But watu most often machali uforgive, wasema utakamna issue ama wazazi ama nini but the problem is atacheat the second time.
Zizi kuki Robo. Robo ashaituambiaga, kuna podcast Robo alikuwa ametuambia anataka kuanzisha, kwa inafaa kuitwa man what?
Ati
Inaitwa Linda Boma. No
Linda wa.
is safe.
man is safe. Sa unaona ndio hizi ma evidence ukam.
Yeah, unacheki cause
Yeah.
Yeah.
kitu moja na respect Robo juu yake and ni raia huwaga imechapa ma research zake. So vile amesema hivyo, I guess it's true cause tukisikia history ya Njugush tunasema it's unfathomable kwetu. Una understand? We can't imagine it cause in our mind tunafikiria juu ya Njugush.
Yeah.
Why? Because we as dudes respect Njugush. I don't know if that makes sense, especially because ni msee iko kwa space yetu and we've seen what he's been able to achieve.
Yeah.
We see the way he carries himself, si mse wa madharau, si mse wa bullshit. So tunamuheshimu. So tunafikiria hakuna vile anaweza take this level of disrespect, because this is how we look at it. Mi nafikiriaga dem akicheat, I don't look at it as cheating, I look at it as disrespect. Nafikiria tu ni kama iko tu ni kama amekuja kwangu akanifanyia, alafu nikamuignore, akachukua hizo vidole akaziingiza kwa haga yake, akazileta karibu
Very true. Very true. Yeah. Very true.
Alafu akakufanyia hivyo, akazirudisha with aroma.
na mapua. Unacheki? That's how I look at it.
So
So for me nafikiria like, ama do men, because men pia tunakuwaga very simple. Nacheki, nakuwaga ni feed me, fuck me, shut the fuck up, si ndio? Does this mean that maybe saa zingine tunaingia kwa relationship mpaka we forget who we are? In that sisi tukiona Njugush tunaona Njugush, but Njugush akiona anaona Timothy. And understand Timothy Kimani can be disrespected. Njugush cannot.
I'm also not ruling out the fact that maybe pia hii raha iko inagongana nje.
You understand? Does that make sense? Haijalishi jo.
Mm.
I made you.
No, I'm just saying.
I freaking made you. Unajua, I'm sorry, but I made you.
No, but
And if ikikuwa ni tit for tat,
So, yes.
yeah.
just because you have two tits, eh?
But Mwaf, don't forget,
Hey, shit, man.
tukigo kwa kitu deeper, unajua chali ukaa unaanza kufikiria number one struggles umepitia na dem,
Yeah.
Mm.
especially angalia kama ya uboi wetu, to make a good example, ametoa udem from zero wakafika mali wako. So most of the time jamaa angalia struggles amepitia na dem na jamaa kunaga kitu udhi mtu jamaa kama hiyo mtu kuvuka na wife yako ama doo yako.
Mm. Mm.
Yeah.
So ukifikiria udem umeinvest a lot of money kwake, no, pengine ulimsomesha, hata kukumsomesha Njugush amemfundisha job mpaka akafika mali yuko sahi.
Mm. Mali yuko.
Umeinvest in so many ways kwake, but the problem ni hao madem saila ana cheat.
Mm.
Hata ukikaa umwambie after all that, atakwambia, "I never told you to do anything for me."
Oh, shit.
Lazima atakwambia it's
Mm.
Ooh.
haiwagi ni. So for Charlie saa zingine ukikaa unaanza kufikiria udem vile alitoka kenda kwa jamaa, una vile zile mrashi anafungulia na mlango, ule jamaa kamfungulia mlango, udem akenda, huyu jamaa akamvua nguo udem at some point ilitoka dem akaichukua
Mm. Mm. Mm.
Akairudisha jo.
Akarudi.
akairudisha. Bro, huyu jamaa alikuwa anapanishaje udem, alikuwa anamfanya nini?
Ah, see.
Unaona, once you start thinking about hizo vitu zinakupeleka, unawaga machali wengi ujiua, because unaanza kumwangalia, alafu ukifikiria hiyo siku alitoka job akakuja, maybe ndo akakupikia the best meal ever, na akikupikia the best meal ever, ile wewe upendo, unajua ni nini mwafu, bado ni hiyo the middle finger.
Mm. Mm. She made you another nigga sandwich.
Exactly. Ama akikam akuletea hasira ndio usianze question umetoka wapi, umfanya nini, still ni kukushow the middle finger.
Ushasikia
Na mwafu nishakwambia so many times, women do not marry au most of the time for convenience. Anataka kuolewa time mwafu yuko hapa, acha niolewe na mwafu, alafu later on anapata the jamaa ule yo alikuwa anataka.
Mm. Fuck.
Yeah.
Mm.
So sometimes they marry, then they get huko nje mtu ana love na apate another guy ule ana respect.
Mm. Mm.
Those two people we alikumarry for convenience, but those two people, au ndo anapatiwa anytime, au ndo akona full access, anapatiwa access ile hata we mwenyewe hauna, au ndo ana
Mm. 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 Mm.
Hey.
anytime anataka, anytime is
Mm.
Kuna kitu moja Robo
Kuna kitu Robo
tea time.
amesema hapo.
amesema hapo, akasema ati it's going to, maybe nitarudi nyuma kiasi then forget nini yako. Like it's going to be atiana naongea hivi na it's going to be very hard, no?
Azizi, cheki, cheki, cheki Ian, wacha nikuinterrupt for a second.
Na sisemi no, si hivyo. No.
Usisahau train of thought yako. We are talking from a point of privilege, and that's the reason why tunasema we are also talking about it hypothetically.
Mm.
Hypothetically, if you cheat on me, one thing niko sure, I'll never lick the plate. That's 100%.
Yeah, true.
Hiyo ya forgiveness ndio nasema I've never found myself there. In my book right now, I'd never take that shit.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
And I'd never take that shit because, yes, according to mimi, I'd never take that shit.
So will you forgive?
And why? Because maybe, because pia vile mi niliget married, ilikuwa ile design ya Chris Rock, ile men don't marry, men don't settle, they surrender. So I surrendered so I can unsurrender myself. Unacheki?
Mm.
But kuna men who got married out of alikaa chini akapiga magoti aka whatever. So maybe there's that level of, alafu maybe pia hamja draw zile lines before mwanze, that if you cross this line, we are never coming back from that.
Mm. Mm.
Nacheki? So I think that's why nasema like, but endelea, but tusikue hiyo like, ah, because we've never been there.
No, I'm just saying that mi nilikuwa nasema
Yeah.
no, hiyo ni poa unajiambianga even before ingekuwa any relationship. Ina build your, what is it called? Hata si unapewanga dead cells za tuberculosis. Ndio mwili yako ijue how to deal with it when it comes back. So
Yeah, Prophet Theo,
Yeah.
yes, hizo unafaa ukuwe nazo.
the prophet.
And that is why unapata mtu anaachwa mpaka cannot even be able to take a shit.
Yeah.
Even normal excretory organs hata hazifanya, all system shut down. It's important to think of the worst that can happen in a relationship because wasee wakuange prepared to watu watachange aje. Huyu ni msee mwenye mkipatana na yeye alikuwaga ameput her best profile, everything was working, nini lighting, everything, whatever, nini kwa hapo pia wewe nini.
Yeah.
So you just saw an idea of that person but you don't know huyu msee ako aje, hata ujui kama ako na madeni kwa Shylock, and you just commit.
So hizi vitu zenye zinakam huko baadaye, and the mistake watu hufanya ni at it can never happen to me.
Yeah.
I gotta quit now. Ukiangalia zile vitu in the society that we live in, maybe our parents hakukuwa na very many factors that were interfering in their nini, in their Yes.
Yeah. Hakukuwa na internet jo.
So hata ni ngumu hapa Kabete, wamadha wameanza kuenda tao majuzi, hata hakuwa na hiyo, one was the breadwinner.
Internet imeharibu vitu.
So ulikuwa unapata like, hey, whatever the master says goes. But saa hii hakuna, huwezi sema ati kuna job ya dem ama hakuna job. Society imechange. So whatever you can do, I can do.
So initials za Bluetooth ni nini?
Mm.
Initials za Bluetooth.
Inakuanga ni B na
BT.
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 So I guess pia si lazima tucheck BT, bullshit tolerance.
Yeah.
Because I think hiyo BT yako, I feel BT yako lazima ikuwe low, and it has to be low even during the dating phase.
So hizo vitu unasema Yes.
Mm.
Unacheki?
Yes.
During the dating phase lazima ikuwe low. Because imenikumbusha pia kulikuwa na another whole story ya another cheating scandal ya ama celebrities where kuna udem, u podcaster, allegedly, u podcaster anaitwa Murugi. Allegedly at some point she was cheating while lactating, and she used to send this other dude pictures of boobs zake zikitoa maziwa. And inasemekana that dude forgave that.
That's some fucking. Mm.
Unacheki? That means his BT iko si 5.3.
Mm.
Hey, unajua mi BT yangu ni 5.3.
Unasema the
It's the latest. And I always update the software.
Yes.
Because ikishafika hiyo level, like there's going to be, alafu pia vile Hollywood imekaa mkadanganya madem, if you can do it, I can do it.
Mm.
Sawa. Mi kitu moja ni I'm always ready to start. And I feel like hiyo it's not a bad thing, but it's the right thing. And coming to cause I'm thinking like at the end of the day you're Njugush, man. Like alafu it's the nail guy.
Mm.
Fuck, at least ingekuwa hypergamy. Unajua, we can try and justify it.
Yes, ingekuwa
Mm.
We can be like, you know, it's hypergamy. Ulitoka kwa hii Prado na
Which yeah.
It's some
nyumba,
Mm.
yeah.
ukaenda kwa Range Rover na mansion.
Mm.
Unacheki? Ni nails guy.
But Mwaf, you no Mwaf.
It's not even hypergamy. Hiyo ni ile tu tobwa. Hata si fuck you.
Mwaf.
Robo, si fuck you.
Hapa ndo men tuna make
So
Ni
mistake, eh?
mwafu kuna kitu
tobwa.
Kuna mistake tuna make.
kidogo robo kiasi.
Yes.
Mwafu kuna kitu. So you're the forgiving guy. Juu ulisema like you didn't know how you're going to.
See? It's my BT, nakwambia I update that software.
Mm.
And
Mwaf.
Oh.
niki-update inamaanisha iko it's low. It's always low.
Mm.
Unaona Mwaf akisema it's just the nail guy, eh?
Fuck that.
Yeah.
Bro, utashanga mademu cheat na nani?
Mm.
Saa zingine anaweza cheat hypergamy ikienda juu.
Mm.
Saa zingine anaweza cheat na mtu ule haitawahi kuwa obvious.
Mm.
Just a normal guy, eh?
'Cause
Kuna kidogo, kuna kitu hapana, kuna kitu inaitwa Briffault's law.
What's the opposite of hypergamy? Wacha tuangalie.
mm.
Hiyo kitu ilifanya nikaingia kwa noma kwa group ingine na madem.
Mm.
Hata sijui na si mimi kuna jamaa anaitwa Briffault.
Mm.
Yenda leti, yenda nini wa hiyo law, eh?
Mm.
Briffault's law inasema terms and conditions za relationship haziwagi set na mchali.
Mm.
Hivyo ndo tulikuwa conditioned to think.
Mm.
But terms na relationships za terms na conditions za relationship zinasetiwaga na madem.
Mm. Mm.
That's why unaonaga in the animal kingdom, females huendaga to who? The male zinapigana alafu inaenda kwa the strongest one.
Mm.
Yes.
Mm.
So unaweza pata dem tu yeye, u nail guy maybe anamtouch in a different way. Unaona vile siku hizi tuko open. Dem akienda salon, jamaa anamkata makucha, wanapenda madem machali, gaina wanapenda gaina chali, saloonist gaina, saloonist chali. Tulikam ziko very open, si ndio?
Chef.
Mm.
So chef chali. So ukiwa hapo unajua ukisema hii haiwezi, utaambiwa you are backwards, utaitwa all kinds of names.
Mm.
Yeah.
So unaiachilia. That's why unaona kuna community yao wanatry ku prevent all those by kusema wewe tufanye hivi. Wanatry ku prevent. Si ati ni lazima, but they try to lessen.
Mm.
So any ordinary guy, kuna tu ngati tu anaweza kuwa hapo. That's why unapataga madem na magari zao kubwa wanapepetwa na nani? Makonkodi, mabouncer.
Mm.
Inaitwa hypogamy.
Mm.
Access,
Kugolo.
Mm.
jama yuko accessible.
Mm.
Kuna madem ndio, kuna zile watu angalia, hata kuna jamaa maybe anaweza kuwa yuko na ka condition nini nini, then dem wana agree dem anaweza get jamaa nje wa kumservice.
Mm.
Then ana get one guy ule atakuwa anafanyia shughuli. Huyu guy hata we meet na hazi, but hazi atakuwa anajua there is a guy who does some work for me.
Mm.
Then relationship ina maintain hiyo. But kitu musema na tumachali tena, never ever say ikihappen hivi ni uko married, huyu ameenda. You can do that, you can do that, and it's very advisable. But saa zingine utajipata in conditions zingine unashindwa, how now does this happen? Unaona, then hapo ndo mnakaa, mnaambua mkae, ama family zinakam, watu wanaambua waonge.
Yes, of course. What I know, yes.
The problem is dem ataidu tena.
Yes.
Yeah, that's why I'm like, for me,
No. What I'll do, si ati itakuwa at you run away in the middle of the night or anything.
Ukim forgive once.
I'm not that naive. Because I happen like at 20, no, sana sana if you have kids involved, it's very tricky. Because unajua, yes, kuna hii, and then you're not the person to go and tell your kids that your mother is a hoe. Ama sijui what, whatever. Because regardless of the plate she chose, she's still the mother of the kid. So maybe that transition might not be, I know you are angry, maybe emotions iko hivi, but they might not be as quick as you wish. So kuna zile ka period utakuwa hapo, but ye hakuna mtu anaguzana, but atakuwa anajua hii as soon as if kama ningekuwa na very many houses, I ni immediate. Ni immediate. But pia at some point mfuko inakaa ina play part. Nile inakwambia stand down soldier. Unajua tu unambula ni enemy wako, but I telling you to stand down. Hiyo ni maybe ni circumstances zinakushow.
Yeah.
So wewe unaweza patia, but umwambie ni aje hivi tulikuwa tushabonga and these are my plans. So because you did this and this, maybe I'm not that person wa kukaa chini alafu ni ati nifikirie ati on how ati tuende therapy and I find out text zile words zenye nitatumia ndio nikuforgive now. So mimi niko hivi, and I even say it, mi niko hivi, si ati vitu tunangoja zi happen, because you cannot live in a relationship and you're just expecting the worst. So namwambia like in the event, ni kama any contract, in the event sijui nini, termination of contract, ni these things and these things and these things and these things.
Yeah.
So si ati mko pale mnarabiana tu nini, oh mnachekacheka na nini, and amjaambiana deal breaker ya hii inaweza kuwa nini.
Yeah.
So and I think these things you need to be put out.
Ian, wacha naenda guarantee you, unaona hizo deal breaker utamake na dem, simba watu make wakianza kukatiana first second year of marriage, alafu maybe mna watch ka comedy ama ka movie au Stella Got a Groove Back. Mi na boy wangu mwingine
Yeah.
Ama notebook.
siwajua sijua kuwa pinpoint, eh? Hata ukiwa coast ama uende Naivasha, unajua usuka unammaster huyu ndo ametemwa, amekuja nao madem kumpiga support.
Yes.
Then ukisikia conversation zao, so siuitaga how Stella Got a Groove Back. Hizo conditions zote unapatiana, mtakaa after 5 years mtakuwa mnaona msema, mi nikifanywa hivi au mark kuna siku utakosea huyo dem in one or another, ama kuna kitu atajipa. That thing that you said, hiyo ndo uliweka kama deal breaker yako, that's what she's going to do. Na the deal breaker waga ni moja, akiondolewa na jamaa nje and ataifanya.
Ni sawa.
So akili wagani, think about it can happen. Unaona why Americans are so, unaona why Americans are so good military yao, eh?
Yes. Vile unasema, yeah. If you think it, it can happen. Eh.
Wakienda war au waga wanafikiria outcome 1, outcome 2, outcome 3, na mpaka hii outcome 3 waga ni what do we do if we lose this war? So ukiingia pia unajua unafikiria, unajua watu ingia marriage api davi nini nini, unafufikiriage. That's why watu wana advice wa siku hizi, watu waongee pia about blood type, watu waongee about do they want children or not. Kitu ilikuwa inakuja automatic.
Yes.
Ushaona mtu ukiwa demu unajua mtakuwa na watoi. Siku hizi mna advice wa ongeeni mtakuwa na watoi na watoi wangapi. Discussini mnapenda kwenda kuwatch movie nje ama ndani. Discussini unapenda mashed potatoes ama fried potato. Unaona? There's so much that ziko zinaleta differences kwa relationship siku hizi. Kama ziangaliwi, hiyo ndio inakamina na mademu anatafutaga very light excuse ya kupigwa nje.
Yeah.
Anaweza pata tu jamaa umejam na yeye, then mtu amemwambia huko unakaa poa. Wakimwambia anakaa poa haijalishi. Anataka kuisikia from another person. Alafu anaweza kuwa amevaa, anangoja tu mwafu amwambie unakaa poa. Hiyo ndio inamuingiza. Because they are so emotional and very irrational. But hizi ni vitu tukisema huko utaambiwa we Mtu jina mingi huitwa, but ukiingia kwa psychology ya madem, hey.
Yeah, najua. So wacha tusikie vile nani Kibe apparently alipredict this in is it 20 wasema ni 2023. Wacha tusikie raya.
Njugush the same. Even Njugush. Njugush right now is strangling. Njugush, ana strangle. Anajaribu ku go back to the person he was, but he can't because mom is here. Mom is one who's dictating his contents these days. Mom is one who's telling him how we're going to go about doing these things. Mom knows best. Yeah, mom knows contents better than you, Njugush. So you have to submit to mom. Kila mahali wanaenda, imagine everywhere you go now you're with mom. Now mom is the one who is the backup. And very soon now, mom will open her own YouTube channel. And now she'll say, oh, I have opened my YouTubes as the wife to Njugush. And then very soon she'll stop talking about Njugush. And now one day she'll come and say, oh, you know, Njugush, he was a very disturbed man. And I told
Yeah, ilikuwa hiyo prediction. Kani ukweli hiyo prediction ilikuwa too legit.
Ile ni spot on.
Wachekio design ya hiyo raya ati, oh, start our own YouTube channel. And then be like, oh, I tolerated it for years.
Shit.
Very true. Na ndio unaona kama hawa watu wa news hao wawili nakwambia. Vile huyu jamaa all the kila chuo iko na mama, sijui ma advert nini nini. Blunder. Kwa sababu atatumia huyu mwingine mpaka sasa, alafu ataanza kudetach pole pole. Atadetach tu, alafu atageuzia unoma. The good thing na mademe, advantage yao wanayo ni kwa relationship, hata dem akicheza blunder, na mbona wakuagi accountable. That's why hata ya Mrussia unaona wana blame machali wa Kenya. Ati you did not protect us. So how do you want us to protect you? Na jamaa amekukuta. Mwingine mpaka ametolewa akikatiwa na boyfriend yake. So,
I said don't protect us and they are not using protection.
and you're not using protection.
Yeah.
Mwingine mother na watoi watatu.
Ni watoi.
So madem always watapata excuse ya kujitoa. Alafu juu madem hapo ndau kama wanaonyesha vulnerability zao. Na ino, hey, na kule jamaa alikuwa mbaya. Same kitu kama Kibe amesema juu ya Njugush. Dem akishasema tu ule jamaa alikuwa mbaya, kila mtu anakuangalia nzo wewe ulikuwa mbaya. So au alafu chadi watakagi kuongea. Hakuna chali atenda udema amenifanyia hivi, udema na machali unyamaza. Juu dem atakupiga na kiboko moja. Atasema tu kwa kitanda hawezi. Na hakuna chali anatikambiwa hivyo.
Yeah.
Na probably kwa top 10 kwa world wewe uko number 3. Lakini sasa hutaki ku dema ongea hiyo.
Yeah.
So machali unyamaza.
Yeah.
Then mademu anakuwa vocal.
Umetulia.
So wewe ndio hapa tuna blame you. But Kibe alisema ukweli. And those are the things tunasema we unaona hiyo path. Dem pia atataka kucompete na wewe. Madem umenunua gari mpya. Instead of afraid umebuy gari mpya, yeye ataanza kuona, hey, gari ataanza ku madem mwingine wataanza kumuona. Asubuhi tairi imetoka.
Niko na mori wangu mwenye wife yake alisemaga, alikuwa anasema yeye hataki jamaa yake anunue gari. Ati juu atakuwa, unajua sasa atakuwa accessible to very many women. Niko like, then you're in the wrong relationship.
Yes.
Yeah.
Go find someone who's less ambitious, mwenye hata haitaka hizo gari, and just settle with him.
Ambitious,
Yeah, black. Na it didn't last, by the way. It didn't last. Na mjamaa unafikiria alinunua gari? Hapana.
Yeah.
Ndio hiyo.
Oh.
Yeah, hii inakuanga tu ni sign. When akisema hivyo, issue si gari. Issue ni wewe ana feel like you might make more money and then sasa utaanza kuattract other women.
Yeah.
So unaweza kuwa tu umepata pesa hiyo gari, yeye sasa ashaanza kuangalia other alternatives, ama kila kitu itakuwa gani noma. Like one thing what happens ni ataanza kudemand ati sasa mkuwe mnaangalia budget za expenditure, because sasa hataki ubaki na a lot of money yenye utakuwa unakuwa available to any point. Ati ukiitwa uko pale, ukifanya nini uko hivi, unaweza kuwa like available to very many people. So inakuanga ni very tricky. Na yeah, naweza sema so for you Zack, nini, so the fact that unaingia sasa dating
I think this
Yeah.
bado sijaingia. Mi niko bado nimetulia.
ama you might, what are your do's and
Zaka ameingia maji, brother.
Unajua sasa ukisikia hivyo from nini?
don'ts? Do you have deal breakers? Do you have deal breakers?
No, the thing is, like, it's right now it's about, I think ni strategy. Shida tu ni vile science ime find solution ya vitu mingi except vile kudeal na hii, 'cause solution ingekuwa ni
Yeah.
Unacheki uoga when one of the partners, mko ma partners wawili, si ndio? When one of the partner loves the other one more, yeye ndio yuko at a disadvantage.
Yes.
So this whole thing has to be at a level where sisi wote tunapendana equally and we have something to lose, both of us.
Yeah.
But usually sisi waga tunaenda kudate like up above our ninis, because tunatafuta mademu wasupu. Like right now mi ni mse mfupi, I don't like short chicks, penda mademu warefu. Na mademu warefu, hiyo inamaanisha mi na date above my punching, inaitwaje?
You're punching above your weight.
Yeah, I'm punching above my weight, meaning huyu dem ako na leverage at all times, atakuwa na leverage. So akifanya kitu, either ni forgive because I still want to be with her, or put up with the shit, like if Njugush, anaitwaje, Njugush is putting up with him.
But
But kaa tungekuwa si wote tuko sawa.
Zako umesema exactly the opposite. Men awendagi hata kuna kitu nilikuwa naona X, kuna imewekwa line mbili. Do you want this chick? Ni graduate, nini?
No, I'm not talking about nini, accolades ama nini. Vile unapenda dem.
Oh, kumpenda, yeah.
We unampenda zaidi ya vile yeye anakupenda.
Hiyo no blunder.
Yes.
As in yeye ukimget umeachieve goal fulani. As in ume, how can I put it? It's a catch.
Yeah.
Umepata dem ni a catch. Meaning kuna wase wengine wengi wanamuona the same way unamuona. So ako na leverage kiasi. Unacheki. Sasa mtu kaa huyo ndio ukiona kwa marriage na yeye na afanye kitu, watu wanashindwa mbona umemforgive. Why? Because she is above
Yes, pay grade.
your pay grade.
Yeah.
But
So
But hiyo happen hiyo, I think hiyo kitu Zaka amesema hiyo kuseti dem kwa pedestal.
yeah.
yeah, true.
Alafu pia hiyo design, either umemseti kwa pedestal ama umemwambia zile zonje vile ka dude nza I love you more than anything in this world.
Very true. Exactly.
Oh shit, atakuwa
Very true, Zach.
Ama you can't believe how you
okay. All right.
Nakishajua.
got her. You can't believe that you have her. Like umeshaona uko na dem we mwenyewe huamini, how did I, it's been one in my life. Ile you were like, how did
Yes.
No, but Zach, unaona dem, wakishajua wamekuweka under lock and key.
I get this one? Yeah. Yeah.
Hapo anajuaga, alafu kuna family. Especially wakipata jamaa anapenda watoi wake. Wanajua huyu hakuna mahali anaenda. Hapo sasa anaweza anapata freedom ya kudo whatever. Anataka akijua hautawaienda. Hizi vitu they are different in different relationships. Hatusemi mademu wote wako same wote.
Yes.
Kuna mademu wame sustain kwa relationship zao. Kuna marriages tunajua watu wana celebrate 30 years, 20, 10 wakisonga, unaona. But kuna zile squeeze ikifika time dem pia influence ya mabeshte zake. Demula na hangout kwanza na madem wale wametemwa. Alafu pate kwanza huyo dem ndiye alikuwa na makosa. Ataona hapana, mimi siwezi kaa nje. Natine wacha nichoche huyu ajamishane huko kwake, acheze blanda ndakujage tu hang out na yeye. Ukiangalia saa zile chali na demu wamekosana, advice ile machali upatia the other guy moja, the most important wagani, wewe whatever you do hakuna kuacha family. Make sure that family is intact. But dem waambiwa na mabeshte zake, most of the time anaambiwa nini?
Live.
Wachana ni jamaa, leave.
Yeah, live.
That's the difference.
Yes.
Same thing ni kama when a man has money, inakuwa ni ya family. Sasa mtu akitutumia hapa mita moja moja, zaka tenda Nanyuki, sisi tutapeleka wapi mita moja zetu moja? Tutapeleka home.
Home.
Tutaambia mama, kuna kamita hapa nimewahi, tucha tufanye hii mbili tatu. But dem akipata hiyo mita, hautaiona. Anaizunda ama anaipeleka kwao. Hizo ndio vitu zinaletaga imbalance kwa marriages. They are not favoring men, they are favoring women most of the times.
Okay. So another thing ile wasi walishare ikikam to history ya Njugush ilikuwa the posters. And there's been two different posters. Kuna ile poster ile wali release last year. This was in October. The poster had the two of them, and then the poster that has been released majuzi iko na Njugush peke yake. So that's also being used as the excuse ya Ama ni as an evidence ya waliachana.
Evidence.
But that also has to bring a whole other topic. Mnafeel nini juu ya hiyo ya 'cause Kibe is always anti that, eh? Hiyo kuingiza your girl into your space and whatever that you do. Kibe is always like, "Nah, don't do it." And I'm sure by the time tunarekodi he's not done his Monday show, but I'm sure anaenda kushine sana na hii story.
Na historia.
So mnafeel nini juu hiyo where you start something and then you bring your woman into it, alafu mnakuwa partners? 'Cause kitu kama hiyo TTN 6, Through Thick and Thin, shit, what a title, what a title.
Yeah, it's through thick and thin,
Yeah, Through Thick
Yeah.
actually.
and Thin, man, yes.
Wow.
So mnafeel nini juu hiyo?
Yes. I think it's a case by case nini. I don't think zina apply zote because tunajua wase wana work na mademu wao na it's huyu mse wetu uitwaje, mkurugenzi, unless pia watu waambie there's some behind the scenes that we don't know about. Sio inikaa ina work na wako kwa the same field.
See, that's when inakuwaga like, unajua, it's not every woman that steps out, eh?
Yeah.
Anajua the same way it's not every dude that steps out. Unajua, we have to be realistic. So it's not that, but in their situation I don't think Mkuru alikuwa anafanyaga show na nani, wafanyagi show na nani kwa stage.
Oh, kwa stage.
Inakuwaga there is that little separation. And is there anything wrong with doing it if you're both making money and you can make it work and the respect can maintain? Because kuna kuwaga na hiyo shit muonaga American women love saying, women want love in a relationship, men want respect. Nacheki it's something Americans hupenda sana kusema. And that's why kwetu cheating inakuwaga disrespect. Najua it's like umeni disrespect. So how do we come back from all this disrespect and make it look like it's all rosy and what and what? So it's interesting, but me, what I'll say is I'm not gonna video, nobody can tell me about love,
Hiyo ni
because I think ujaona video ka buda fulani, kuna kabuda kalikuwa kanalia kakajicapture jo,
Yeah.
eh.
"Nobody can tell me about love." Yeah, jo.
Like for I think vile tunakuwaga tumekuwa introduced na relationship na nini, especially in African societies, eh?
Yes.
Unaambiwanga like a woman should treat you like this, a woman should treat you like this, a woman should, it's all the things that she's doing for you.
Yes.
So in case of breach of that contract, inakuanga very hard even hata kuangaliana, even breathing the same air, kuangalia to that level of ama an ounce of respect was taken out of the household, ikapelekwa place ingine. So majuu, like we've seen it kama hii couple ya nini, hii series tulikuwa tunawatch inaitwa Dexter. Like in real life Dexter na Debbie were a couple, si ndio?
Yes.
Alafu wakaseparate and they continued doing another series together as divorced couple. So unaonanga hawa se wa hiyo hii area ingine, they somehow they look at relationships na zile vitu, deal breakers zao ni different from ours. Zetu maybe we are more petty.
Yes.
Hapa I don't know if kama tunaweza kuwa involved na project and then I'm going through thick and thin and you're supposed, so ni tricky sana, ni tricky sana kusema ati you just sit down and then now muangalie and how mtafanya biashara.
Mi nakumbuka kuna time nilikuwa na hangout na mabuda buda, mabuda wampiga retirement huko. But kuna vitu walikuwa wanasema zilikuwa zina make sense. Wakisema usikuwe unaenda mali wife yako anafanya job. Usikuwe unaenda. Kama 'cause ukienda siku moja unaweza enda upate kuna jamaa amembeba. Si unajua tu hizi ma office
Office husband.
Office
Yeah, you
husband.
boyfriend.
nonsense your office husband. Yes.
Ama tu kuna mchezo za office.
You miss me with,
Siku hizi kwanza ukiona hizi ma team building. Si mshaziona?
Yes.
y'all gonna miss me with that shit.
Hizi team building unaona vile zina madem mawaifu wengi wanafinyiwa huko ma team building. Unaona? Secondly, akamwambia ka local ile maliwo kata maji ka local. Wachana ile local of the locals. Usiende huko na wife yako. Juu kuna mtu, kuna buda fulani hata ni age mate ya budako, alikuwaga base moja budako, atamkatia.
Yes.
'Cause men naturally watakatia. All naturally atakatia. Na pia kuna vijana wadogo wadogo wale ndo wamecome up sasa hata una Hakuna hata mimi naweza ya huyu jamaa atamkatia.
Mm. Mm.
So kwa wote wife yako anaweza legeza kwa mmoja, nitakuwa blunder.
Mm.
So two things: usiwahi enda mahali anafanya job na usiwahi enda naye kwa kalokol.
Mm. Mm.
But ingine pia wacha kuwe na shughuli zake. Si kila mahali wewe unaenda unaenda naye.
Mm.
Yes.
Yeah.
Na si kila mahali yuko pia we uko.
Mm. Mm.
Cause kuna kama kutakuwa na mtula anamchinjia ama kuna mtu anaweza kuona akuone ndiye aone udem lazima nivuke naye. Kwa nini ujamaa ndanaikula?
Mjamaa anakuanga so
Mm.
Ujamaa anaringa, ujamaa anafanya nini,
spaces,
Mm.
ujamaa anajidai yeye ndo mdosi, ujamaa kuna jamaa tu out of spite for you atamkatia yeye.
Mm.
But pia another worse waganile unaweza gongana na mtu ifinya.
Mm.
Alafu sasa uliko siku moja ukikuja kugundua useme what the hell, yani ujamaa ndo amekuwa hapo ndo watu wendaga kufanya
anaifinya na anakufinyia macho pia.
Si hata ile, si ile kugundua. I think Rob,
anakufinyia, anakuficha na kufinyia macho.
I think hiyo kugundua is better for me because we can punch it out.
Yeah.
The worst ni mse anakufinyia na haujui, alafu mkienda mahali uko na wewe, demu yako na yeye, na mna shake hands.
Exactly.
The nigga is shaking your hand knowing.
Ndio hiyo.
I think that's even worse than
You're a bitch.
The nigga kwanza akwambia at which cologne are you using? You're smelling so nice. Na chuo umeomba yako iliisha siku yako iliisha ukaspray ya mama.
Ninataka inuke kaa wewe.
Oh shit.
Oh, shit.
Oh shit, man. Damn, man.
Yeah, but hizo zako za spaces, ni poa, because when you marry and when she gets married, both of you lose something.
Mm. Mm.
Something that used to define you. So una sacrifice for just being trying to forge a relationship with you.
Mm.
So hizo ma spaces ziko poa. Ye uendanga like kama wangu uendanga hizo chama zao or anything. And hata mimi muenjoy namwambia ende usengenye men.
Mm.
Yes.
Ende utukane. So unajua these things are healthy.
Mm.
Like you're not the only person mwenye ata make ha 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 ama sijui nini. At some point she wants to feel like not Mrs. Nani but the girl, like, she nini. But akidecide kuiabuse sasa, that's upon her. Yeah, but ni zile vitu like you cannot control. You cannot control. So the best thing ni just yes, anaelewa kama mimi akiona tu kick off. Yeah? Kick off. 8, 6, 18:30. Kwanza mimi mama in GMT 18:30 anajua this nigga ain't around.
Mm. Mm.
Yes.
But I'm not trying to ati maybe use that time ati sijui I do ABCD because I do not have anything yenye inani push to over use my ati freedom yangu ya men.
Mm. Mm.
So yeah, ziko. Yeah, me I can't just pop out at the place and work.
Okay, so
Naweza pata hiyo anatolewanga kwa lift jo kama ameklo kwa mabeg. And I'm there like, how am I going to lift myself up?
I love
shida yangu si hiyo. I think maybe nikimarry, maybe I'll see the other side of things different.
Yes.
But let me, yeah, like you guys, because we unaona kubeba mabega nini.
Like us guys.
Mimi shida yangu inakuwaga ni ile tuko na yeye kwa kitanda, naona zile vitu namfanyia, naona vile nini na respond, naona vile macho yake na respond, nasikia zile sauti anafanya, and then kufikiria kuna mse fulani anamake feel
Yeah.
Sasa unaona
hivyo mahali.
Anaweza kuwa na act, anaweza kuwa na act for nini?
Sasa ni even louder.
unaona sele
No.
For the Grammys.
Inaweza kuwa ni ku act
Ama ni for Oscar.
all that, anaweza kuwa na act, but now you thinking that now this
Yeah.
exactly.
other guy is
Yeah.
Ndio ile kitu nilikuwa nakuambia zake.
doing that.
Saa zile unafikiria,
Effortless, by the way.
Yeah.
ukianza kufikiria kuna jamaa alikuwa ameipigisha magoti, kuna jamaa alikuwa na ikislide out akaichukua akaingi,
What? Anarudisha,
Anairudisha.
kuna jamaa
nairudisha.
Put it back in.
anamwambia oh my gosh, kuna anaambiwa jamaa you are the best, eh?
Mm. If you
Akiwa na wewe anamfikiria utaanza kufikiria so siku ile akinifanyia alikuwa anafikiria ule jamaa man.
umse, eh.
That's why men wanafonge na men, eh? No advice jamaa, if it happens, hata ndo tulikuwa kuambia mfai kuwa naye circle moja ndo usijue exactly ni nani.
Mm. Yeah, 'cause ukijua ni nani saa it makes it.
Unaona vile jamaa utaka kujua ni nani, Huo ni nani?
Mm.
Alafu uende utafute huo jamaa, big mistake.
Mm.
Yeah, mistake. Yeah.
Leave that guy alone. That guy has nothing to do with you.
Yeah, with you.
Unajua
Hata kama ni best friend yako ama ni worst enemy yako, he has nothing to do with you.
shida ni cheki. And what if this dude is fucking your wife, alafu wewe uende he fucks you up?
Exactly.
Yeah.
Alafu pia watu
Hey.
Yeah.
assume, very good.
Then in that
Yes.
Mwafu umesema unajua,
house you're both fucked up.
Yeah.
watu assume, watu assume na tushaona kuna jamaa alirush, kuna jamaa ampepeta mama wa kwake akarashi huo jamaa, but huo jamaa baada akamtengeneza.
Fucking up a whole family. Ah, see.
Acha kutengeneza basi.
Unajua watu assume
Osaka mpepete.
And then here,
Inakaa hii boma inataka kutengenezwa vizuri.
this is the kicker.
Hiyo bomu inatengeneza
Ile unaenda kuleta noma, unaenda kutengeneza huo msee. Dem anajoin huo msee kukupiga.
kukupiga.
Ndio unajua you ain't shit
Yeah.
Hakuna kitu itakuwa blunder kama umeenda kule, maybe hata umechukua maboi zako wawili watatu,
kabisa.
Mm.
mmeenda mkabust hata dem, noma imetokea, maybe ni Airbnb, security, caretaker, ama ni hoteli, noma imetokea.
Mm.
Hakuna kitu itakumaliza sana kama udem akusaidie huyo jamaa, akwambie
Aanze kuwesa ya huyu jamaa.
Mm.
mimi nampenda huyu, bro, umeisha.
No, you leave.
Do not ever, unaona the other guy, whether he's your best friend, your worst enemy, ama ni no, leave that guy alone.
Leave. Yeah.
Adui huyo si adui yako. Huyo adui yako ni huyu dem ndaliingiana ule jamaa kumshika kamrape. Hiyo ikiwa kaa hiyo ndo noma ingine kubwa sana.
Yes.
And then remember, huyu si sistako ule mko na bond naye mlizaliwa pamoja. Huyu ni dem alitoka somewhere, we somewhere mka. Kwa hivyo mkisha separate, that's the end of the relationship you had.
Yeah. Ujakani niwaambia kuna kuanga na ingine. Dhako ok and what? Yeah. You're not related to your wife.
Ikiisha imeisha. So where mali alitoka mko connected na emotions, eh?
Yeah.
So watoi wakikua nduletaga hesabu ingine, but imaanisha kila mtu azienda njia yake.
Oh shit. Yeah.
Yeah.
Ni vile siku hizi wameleta ma expense mob. Unajua kuna kitu noma kama when you are legally married, ile paperwork ile sign, hakuna process difficult kama hiyo ya saa kuseparate. Juu siku hizi jamaa ukipata wife amecheat, mtu anzaga hata kwenda kufanya automatically, mtu aenda kufanya DNA.
Yeah.
Hata kama watoi ni wako similar na we aje. Kwa sababu mtu anza kuona maybe amekuwa akifanya kuanzia kita. So unaanza kupiga to DNA, uanze kutafuta unaanza kudig deeper. Na the more you dig, the more you'll find. Mpaka unaanza kushindwa alianza when.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So inakuja inakuwa ni a whole, unaopen a Pandora's box big. That's why ukipata tu, it's difficult. Mkika kwa hao moja.
Mm.
That's why watu wengi wakuwagi allowed kukuwa na mandenga kwa nyumba. Juu watu wengi wangekuwa wameua, wamechapa madem mandenga.
Wameua hiyo relationship.
Wameua hiyo relationship.
So nini ile video nimeitafuta, sipati the original, but napata hii moja ile edited.
Mm.
Nobody will ever convince me about love.
Nimesikia tu accent nikajua it's a cousin of Mwafrika.
Yeah, ni raya Nigeria tu
Kenya,
Oh.
ilipitishwa na dem.
yeah, ichi wote auone.
Nobody will ever convince me about love.
Kuna ingine akadem kwa gari.
Yeah, tu.
Sijui ni nini, nasikia nikidunga.
Wewe fikiri ule dem ukirudi back kwa ule Mrasia, eh?
Nasikia nikidunga.
Yeah.
Think about ule Mrasia na walk anapata bibi ya mtu anampaka ameshika watoi mkono.
Mm.
Anakwambia ni ajue si utakam.
Yeah, hiyo kitu
Anapeleka watoi home alafu anaenda kwake.
Mm.
How do you
But hapa tuna sim ni bibi ya mtu, si single mother fulani, inaweza kuwa ni
Hiyo kitu imenifundisha kitu ingine yani.
Ai, uto tutu tutatu tudogo tudogo.
single mother.
Sahii naenda tu kujifunza, naenda kujifunza tu nini accent ya Kirussia ya kusema words kadhaa.
Inaweza kuwa.
Minich Prabach.
Like I want to meet you later today.
My English not good.
My English not good, I want to meet you later.
Mm.
Ona?
Sikia hiyo?
Hizo tu.
The English is bad but the dick is good.
Yeah. Unasikia hivyo na Mwafu nilimsikia Saturday akijisifu huko. Hey, my name is Kaspersky. Na mimi ni Mrusi.
Eh?
Chanzo kujiita Kaspersky.
Jeki, nimetoka Urusi bila virusi.
Yeah.
So hiyo ilikuwa like whatever special episode imekuwa ni for Patreon and members, yes.
Yes.
We'll try and do this because we've not done that for a very long time. We've
Yeah.
Yeah.
not done a members video. And yeah, it was about a wife and seeing another member.
Yeah. Looking for another member.
Damn, man. So it depends. Nobody will ever convince me about love. I don't know, man.
No.
Yo, if this is actually true, I don't know, man.
Yeah.
Like tunasema tu ni this hoes ain't loyal, man. I think that's so.
Mm.
Tukimalizia, any last words?
I'm, inaitwa thoughts and prayers. I think thoughts and prayers to Njugush.
Yeah. Okay.
T's and P's.
Yeah, yes, they're very helpful,
Get your vaccines. Get your vaccines. Prevention is better than cure. Yes. Nilikuwa nasema zile vitu unatumia, unadungwa na dead cells za tuberculosis. Ready for that tuberculosis.
Yeah.
Exactly.
Get your vaccines.
Okay.
Don't cry late.
Robo, because ndio philosopher ikikame to his story. Because mi sina any last
Mi
Robot teaches
word.
Linda
about
So
Boma.
forgiveness.
let's Robo take it away. Because ila inakuwaga ni
Linda Boma.
Uwanja ni wako.
Linda Boma.
No man is safe. Remember slogan ni no man, si no man.
Eh. Na kwa vile alikuja hapa tulisikiaga noma is safe.
No.
No man is safe.
No man is safe. Whether we ni Barack Obama, whether we ni LeBron James, whether we ni Stephen Curry,
Mm. Stephen Curry.
Yeah.
no man is safe from hizi vitu.
Kugongewa.
Sasa hapo ndo nakujia. Unaona hiyo jina kugongewa?
Mm. Na si mayai.
Chali akiambiwa na it's a derogatory term ile inaumiza machali.
Mm.
Alafu watu wanaitumia, aligongewa. Kuna WhatsApp group ingine, kuna jamaa alikuwa anapenda sana kuitumia.
Mm.
Ama aligongewa.
Mm.
Sasa yeye akapatikana. Jamaa alikuwa suicidal huko. So jamaa akisema aligongewa,
Aligongwa na life pia.
Mm.
aligongewa na life. Mtu anaona unaweza kujivi kama ukigonge kama mtu, so machali ni uligongewa, but them he cheated on him.
Mm. Mm.
Yes.
Unaona? So ya madem inafanya unakuwa softer, subtle.
Mm.
Ya machali inafanya unakuwa hard. Unaanza kuingia maji, niligonge. Mtu akivuka na mama kwako, just leave it.
Mm.
Mtu alipita na yeye, it's not your fault.
Mm. Mm.
Livuka na yeye, ingia rudi kwa industry.
Yes.
Just say, kuna best yangu lumesema ati Jabali alikuwa suicidal. Alinishow ati yeye alikuwa anapenda hii mchele yenye iko mixed na beef. Ati hakuamini amegongewa. Ati alikuwa nauma anatapika.